Kwa kweli tumejiandaa kujitokeza kwa wingi kwenda kuwachagua viongozi ili waje watusaidie baadaye. Utayari ni mkubwa, isipokuwa ambacho kinatutia mashaka kwa wenzetu hawa wasiosikia wanahitaji ukalimani. Sasa hatufahamu serikali itakuwa imejipangaje kwa ajili ya kuwasaidia watu wasiokuwa na usikivu ili wakapige kura kwa uelewa zaidi. Yaani hasa kwa wasiona wenyewe wanatumia nukta nundu. Anatamani akapige kura mwenyewe kwa kupapasa, ajue huyu ni nani naye mpigia kura ambaye anamhitaji mwenyewe. Sidhani kama serikali watakuwa wamezingatia hilo. Kwa wasiosikia wanahitaji ukalimani ili akifika pale aelekezwe mwenyewe bila kushinikizwa na mtu.
Mifumo ikifanyiwa kazi hasa kabisa katika kuweza kuwezesha mtu mwenye ulemavu hususan asiyeona kupiga kura pasipokuwa na usaidizi. Kwa mfano, ndugu mtangazaji, unapozungumza kura ya siri, mimi ninapoenda na mtu hapo hapatakuwa na siri tena. Nikikwambia wewe bwana, mimi nataka nipige kura kwenye upande wa Y, alafu ukaenda kwenye upande wa X, unahisi hiyo kura yangu itakuwa imezaa tokeo ambayo mimi naitamani? Sio hivyo. Kwa hiyo tuendelee kuomba tu na kuzishauri mamlaka zinazohusika zione kwamba mtu asiyeona naye ana haki ya kupiga kura pasipokuwa na usaidizi. Tuko wasiona wengi Tanzania, lakini ukija kuangalia ni kweli zile kura zinazopigwa ni kweli sisi wenyewe ndo tunachagua au kuna maoni mengine nyuma ya wale ambao tunawaamini kwenda kutuandikia kura, kwa sababu kwenye familia tunatofautiana pia maamuzi. Ongezea hapa sheria ambayo sheria za uchaguzi zimesainiwa hivi karibuni za mwaka 2022 zimesainiwa na vyama 18 vya kisiasa. Kwa hiyo la kuongezea tu hapa, zile sheria ambazo zimekwisha kupitishwa ziweze kuhakikisha pia zinatoa mwanya mzuri au mianya mizuri kwa watu wenye ulemavu kushiriki bila vikwazo vyovyote vile. Lakini la kuongezea hapo, ajenda ya watu wenye ulemavu kupiga kura imekuwa ikichukuliwa kama ajenda ya wakati maalum, si ajenda ya muda mrefu. Leo tuko mwaka wa 30 toka mfumo wa vyama vingi vya kisiasa uanze kufanya kazi. Lakini ukiniambia mtu asiona amepiga kura lini yeye mwenyewe bila usaidizi, haijawahi kutokea. Sasa ina maana unataka kuniambia huu mchakato hauwezekani kufanyika ndani ya mwaka mmoja? Au ni kiasi kipi cha pesa ambacho kinaweza kutumika mpaka kufanya watu wasiona tuweze kupiga kura bila usaidizi? Kwa hiyo niwaombe tu kuanzia taasisi za kiraia, taasisi za kidini, serikali yenyewe na mtu mmoja mmoja, hebu tushirikiane kwenye kupazia sauti swala hili, kwa sababu ni swala ambalo tunaweza tukaliona kwamba ni swala dogo, lakini ni kubwa kwa maana ya uhalali wa mtu kupiga kura mwenyewe bila usaidizi.
Mazingira ni mazuri kwa sababu unapofika pale unaingia, unapewa karatasi na unachagua mtu ambaye unamtaka wewe, kiongozi ambaye unamtaka wewe. Kitu ambacho natamani kifanyike na sisi watupe kipaumbele kwa sababu tunaweza. Tujitokeze kwenda kupiga kura na kuchagua viongozi ambao wataweza kutuongozea jahazi letu.
Jina langu naitwa Pasco Richard Matagi, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Tabora mjini. Kwa ujumla maandalizi yetu sisi kama wawakilishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi yanaenda vizuri. Na katika maandalizi yetu hayo tumejiandaa kuhakikisha kwamba watu wote wenye mahitaji maalum wanapata huduma stahiki kulingana na hali zao. Tuko katika hatua za kuandaa, kuwafundisha waandikishaji wa makarani kwenye vituo vyetu vya kupigia kura, ambao tutatoa maelekezo ya namna ambavyo wataweza kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum, aidha mwenye uoni hafifu au mtu yeyote mwenye ulemavu aidha wa aina wa miguu na wote wale mwenye mahitaji ya kibinadamu ambao wanatakiwa wasaidiwe. Na hii wakati wa mafunzo itawekewa mkazo mkubwa sana kuhakikisha kwamba watu wenye mahitaji maalum wanapokuja hawapati tatizo lolote. Mfano mzuri ni zile karatasi nundu ambazo zitatumika kwa ajili ya watu wenye uoni hafifu. Zile zote zimeshaandaliwa na tume.
Na sasa hivi tumefika kwenye hatua ya kwanza kupokea vifaa kwa ajili ya zoezi letu la uchaguzi mkuu wa Oktoba, uchaguzi mkuu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa bunge pamoja na madiwani.